E bwana, mambo vipi? Natumai uko poa, mimi mwenyewe niko poa kinoma noma. E bwana, leo katika video yetu ya leo tutaenda kuzungumzia kuhusiana na hizi simu aina ya Aquos Sense 5G. Ni simu ambazo zimehiti sana sasa hivi ama zinafanya vizuri sana kwenye market, na hiyo ni kutokana na teknolojia ambayo imetengenezewa hii simu. Kwa hiyo nikaona sio mbaya, wacha niitafute, nikisha kuipata nitakusogezea wewe mwana channel ili uweze kufahamu machache kuhusiana na hii simu. E bwana, kwa hiyo wacha nisikuchoshe na kupeleke moja kwa moja ili uweze kuifahamu simu yetu. Kama nilivyokuelezea awali, jamani, hizi zinaitwa Aquos Sense 5G. Ni simu kutoka Japani. Ni simu kutoka Japani, sio China. Ni simu kutoka Japani, na pia ina mfumo wa laini moja, na pia una uwezo wa kuweka memory card kama utakuwa unahitaji kuiongezea store. Lakini pia zipo zenye laini mbili pia hivi hivi na muundo huu huu ambao unauona. Kwa hiyo ni kitu kizuri, laini moja zipo, laini mbili zipo. Na pia jamani, hii ina urefu wa inchi 5.8. Kwa hiyo sio ndogo na wala sio refu sana. Kwa wanaume nahisi inaweza ikawa imefiti zaidi. Ina ujazo wa GB 3 kama 32 zipo, ukihitaji 64 zipo, na kuna 128. Lakini kama hii ambayo nimeshika mimi ni GB 64. Kwa hiyo GB yoyote unahitaji wewe mwenyewe unaweza ukachagua na ukaipata dukani kwa bei rahisi tu, lakini uwezo wake jamani ni noma. Ina RAM 8 hivi unavyoiona jamani, hii simu ina RAM 8. Kwa hiyo unaweza ukaimagine simu ndogo ukiiona kwa umbo, lakini RAM yake iliyokuwemo humo ndani jamani ni 8. Kwa hiyo ni simu kubwa kweli kweli kama utailinganisha kiuwezo. RAM 8 sio simu ndogo jamani, ina maana uwezo wake ni mkubwa sana sana, na hicho ndio kitu kizuri kutoka Japani. Na pia jamani, hizi simu zilivyotengenezwa ni dust proof, ina maana kwamba haiwezi kupitisha vumbi. Kwa hiyo kama wewe ni mtu wa mishemishe nyingi, resi kali, nyendo kweli, misituni na nini na nini, adventure, inakufaa zaidi. Na pia ni waterproof, yani ina maana haipitishi maji. Kwa hiyo unaweza kuimagine ni simu, ukiona ni simu ya kawaida, lakini ina teknolojia ya hali ya juu, kwa sababu dust proof ina maana haipitishi vumbi, waterproof haipitishi maji. Kwa hiyo haipitishi maji wala vumbi. Kwa hiyo kwa watu wenye bajeti ya chini nahisi inatufaa zaidi, kwa sababu inaweza ikadumu kwa muda mrefu bila kuifungua, kwa sababu kama ulivyoambiwa dust proof na ni waterproof pia. Kwa hiyo kwa sisi watu wa adventure inatufaa zaidi. Na pia ni simu ambayo imetengenezwa kwa aluminium huku nyuma, kama unavyoona hii cover yake ni aluminium, kwa hiyo ni imara zaidi na sana sana sana. Na pia ina kamera tatu kama unavyoona. Main camera ina megapixel 12 na front camera ina megapixel 8, na betri yake ina ujazo wa 4570, 4570. Kwa hiyo sio simu mbaya na iko vizuri kweli kweli, kwa sababu hii teknolojia jamani tunaipata kwenye simu kama hizi iPhone 13, 14, lakini sio rahisi sana kuikuta kwenye Android zetu hizi tunazotumia kawaida kama Infinix na Tecno. Kwa hiyo ni kitu kizuri zaidi sana, unaweza ukaamua mwenyewe ukaenda ukaamua ukachagua, sio simu mbaya kwa mimi ambaye nimeitumia, kwa sababu dust proof, waterproof sio kitu kibaya, na ni kitu nadra sana kuzikuta kwenye hizi Android za bei rahisi kuwekewa teknolojia kama hiyo ambayo nimekwambia. Kwa hiyo karibu, nitaendelea kukujuza zaidi kuhusiana na hizi simu kwa sababu ziko matoleo mengi. Kwa hiyo nitakuletea moja moja. Muhimu subscribe channel yetu ili uendelee kwa update na kila product mpya ambayo tutakuletea. Karibu.